Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021. Habari iliyopewa kipaumbele katika magazeti karibu yote ya Tanzania siku hii ya leo ni kuhusiana na hotuba ya Rais Samia alipokuwa akizungumza na wanawake. Hii ndiyo habari ambayo imepewa kipaumbele karibu katika magazeti yote ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina na moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni nondo za Samia, awajenga wanawake kujiamini, kamati kufuatilia mtoto wa kike kielimu, atoa maagizo mazito kwa watendaji, akemea madiwani kwa upendeleo wa utoaji wa mikopo. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni tembo zaidi ya 100 wavamia makazi wazua kizaazaa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine zilizoandikwa katika gazeti la Mwananchi ni Sirro awatangazia kiama majambazi madereva, habari katika ukurasa wa 2. Polisi wanaotuhumiwa kupiga milioni 70 za mstaafu kutinga kortini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Jaji Warioba Wasira wamlilia Mzindakaya, Catherine Ruge afichua alivyotosa ubunge, bodi ya ligi ya ufungua mlango udhamini mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 28 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mahojiano maalum, bosi wa Vodacom afunguka kuhusu kodi, bei za bando, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi siku hii ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, lenyewe limeandika hotuba funga kazi ni Rais Samia mbele ya wanawake akifafanua kwa kina maeneo 10 muhimu na kuibua shangwe. Wasomi wananchi wa msifu utekelezaji kabambe wa ilani ya CCM katika kuwaletea wananchi maendeleo. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika akoleza safari kuelekea 50 kwa 50, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Uhuru. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni CCM yamlilia Mzindakaya kuagwa leo, habari katika ukurasa wa 8. Waziri Lukuvi aagiza uchunguzi wa mashamba 86 Mvomero, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Benki ya Dunia ya ahidi neema zaidi Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini katika michezo, Samia amjaza mapesa Sabaha. Lakini katika tetesi, De Bruyne upasuaji, habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, sasa tulitazame gazeti la Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, wanawake hawapaswi kuwa wanyonge, habari katika ukurasa wa 2. Mwarobaini makusanyo ya kodi hotelini wapatikana, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Othman Maalim Seif aenziwe kwa kudumisha umoja, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika Rais Samia atangaza neema kwa wanawake, serikali kuendelea kujenga miundombinu itakayowawezesha kufanya shughuli zenye tija, kuunganishwa na taasisi zinazotoa ujuzi, fedha, biashara, apiga marufuku hospitali kukatalia maiti. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Mpina azidi kuwasha moto bungeni Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia amteua CEO NMB kushiriki mchakato wa haki za wanawake kiuchumi, habari katika ukurasa wa 7 wa bunge. Bajeti izingatie mahitaji muhimu ya wananchi, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika IGP atangaza operesheni nyingine dhidi ya uhalifu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini Lukuvi aagiza kufanyika upekuzi mashamba 86, habari katika ukurasa wa 2. Tembo wavamia mashamba Igunga, habari inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika ada Yawakosesha fursa masomo wanafunzi CBE kampasi ya Mwanza. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika serikali yapiga marufuku hospitali kuzuia maiti. Habari katika ukurasa wa pili. Samia aanika mikakati kuinua wanawake. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika asisitiza miradi yote kukamilika ifikapo 2025. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia Habari Leo limeandika bandari ya Tanga kuvuka lengo mapato. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TAMISEMI yatangaza watumishi 1379 waliohamishwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika ujumbe wa Samia kwa wanawake ni funga kazi. Maelfu ya wanawake wajitokeza mkutano wao na Rais Samia Dodoma, awaomba waunge mkono na kumsaidia kwa kazi kulifikisha taifa linapotakiwa. Ujenzi wa sekondari sayansi kwa wasichana kila mkoa kuanza Julai. Asema serikali ina dhamira ya dhati ya kuleta usawa wa kijinsia. Wanawake wampongeza kwa uteuzi unaozingatia usawa wa kijinsia kwenye ahadi kubwa, mwenyewe ahidi makubwa zaidi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika taka mabadiliko utoaji wa mikopo halmashauri. Habari katika ukurasa wa 5. Lukuvi aagiza upekuzi mashamba 86 Mvomero. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Majaliwa somo la elimu kwa michezo liwe kwa wote. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika mfumuko wa bei waendelea kubaki asilimia 3.3. Rais Samia amteua CEO NMB kuchakata haki za wanawake kiuchumi. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Katika michezo, Jamvi la Habari limeandika Chelsea waanza mazungumzo na Haaland. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika ukombozi wa wanawake, shule za sayansi wasichana kila mkoa, aja na mpango kabambe wa kuwawezesha kiuchumi kiteknolojia. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe limeandika mashamba mengine 86 ya vigogo kutaifishwa. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika RC Makalla aweka bayana vipaumbele Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3. Ni Rais Samia amlilia Mzindakaya kuzikwa mjini Sumbawanga. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe limeandika serikali yasitisha vibali vya uagizaji sukari nje. Katika michezo, Nipashe limeandika Tarimba atingisha kugombea urais TFF. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini Koeman kastahili kupewa mwaka baka Guardiola. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari za udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenyewe limeandika Simba noma, Yanga waporwa star hotelini, asaini Msimbazi, Azam FC wabaki na mkataba wao WhatsApp. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Nabi apewa rungu Yanga, makocha wazawa wamuibukia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Karia achukuliwa fomu TFF. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni vichwa vitano kumbeba Arteta. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani. Lakini bosi PSG bado anamtaka Messi. Chelsea watajua bei ya Haaland. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, nikushukuru kwa muda wako, lakini pia usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV, ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.